Huyu hapa ni injinia wa kampeni za Trump. Kampeni za uchaguzi wa Marekani za mwaka 2024 zilikuwa na ushindani mkubwa, huku timu ya Donald Trump ikipambana kurejesha mamlaka ya urais baada ya kushindwa na rais aliyemaliza muda wake Joe Biden mwaka 2020. Ikumbuke pia kwamba katika historia ya Marekani, mara ya mwisho kwa rais kurejea madarakani baada ya kupoteza muhula ilikuwa ni mwaka 1892 wakati Grover Cleveland aliposhinda uchaguzi wa urais kwa mara ya pili. Kwa hiyo Trump alikuwa anapambana kuwa mtu wa pili kuongoza Marekani katika vipindi viwili visivyofuatana. Mmoja wa watu waliokuwa nyuma ya ushindi wa Trump kutokana na umuhimu wake mkubwa katika kampeni za Trump ni Susie Wiles, mtaalamu wa siasa na mikakati ya kampeni ambaye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Trump anaibuka mshindi. Kama ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita nchini humo mwaka 2020, Wiles aliendelea kuwa mshirika wa karibu wa Trump akihudumu kama mkurugenzi wa kampeni za Trump katika majimbo muhimu. Katika uchaguzi wa mwaka huu 2024, Trump alimwamini Wiles kutokana na mikakati yake ya kisiasa na hasa uaminifu na ufanisi wake kwake. Wiles anasifika kwa mbinu zake za kipekee za kusimamia kampeni, ikiwemo matumizi ya data za wapiga kura, uchambuzi wa kina na uwezo wa kung'amua na kufikia makundi tofauti ya wapiga kura. Ingawa Wiles hapendelei kujitokeza hadharani na mara nyingi hubaki nyuma ya pazia, ushawishi wake katika siasa na chama cha Republican ni mkubwa. Anaeleweka kama mchapakazi mwenye kujitolea, mtiifu na mwenye mbinu za kipekee za kufanikisha malengo ya kisiasa. Kwa ustadi wake, Wiles alihakikisha kampeni ya Trump inapangwa vyema na ujumbe wake unafika kwa wapiga kura wa kila aina. Alitumia mbinu za kisiasa za kampeni kama vile mitandao ya kijamii na mikutano ya hadhara kuhakikisha Wamarekani wanahamasika sio tu kumkubali Trump kwa sera zake, lakini pia kushiriki kwa wingi katika kupiga kura. Wiles pia aliongoza mikakati ya kidigitali kuhakikisha ujumbe wa kampeni wa Trump unawafikia wapiga kura wengi zaidi, hasa vijana, huku akitumia takwimu na uchambuzi kujielekeza maeneo muhimu yenye kutumia nguvu. Katika hatua za mwisho za kampeni, Wiles alihamasisha timu yake kuongeza juhudi hasa katika maeneo yenye ushindani mkali kama vile Pennsylvania pamoja na Arizona. Ushirikiano wake wa karibu na Trump ulimsaidia kuimarisha imani ya wapiga kura kwa mgombea huyo wa chama cha Republican dhidi ya yule wa Democrat Kamala Harris, na hivyo kuongeza hamasa kwa wapiga kura. Hatimaye jitihada za Susie Wiles na timu yake zimefanikisha ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa mwaka 2024. Ushindi huu uliangaziwa kama matokeo ya mikakati ya hali ya juu na kujitolea kwa Wiles, ambaye anaheshimika kama mmoja wa watendaji muhimu waliochangia kwa kiasi kikubwa katika ushindi huo. Trump anasema Susie anapenda kubaki nyuma ya pazia, lakini ukweli ni kwamba hayupo nyuma ya pazia. Kauli hii inaonyesha jinsi Trump anavyoona mchango wa Susie Wiles, ingawa yeye mwenyewe huchagua kuto kujitokeza hadharani. Licha ya kuwa mpanga mipango hodari, mtu mwenye ushawishi mkubwa na nafasi muhimu katika mafanikio ya kampeni zake, Trump anasisitiza kwamba Wiles ni kiini cha mafanikio ya mikakati yake ya kisiasa. Susie Wiles alizaliwa Mei 14 mwaka 1957 na kukulia katika familia yenye historia ya siasa, jambo lililomsaidia kujenga ujuzi wake wa kisiasa mapema kabisa maishani mwake. Baada ya masomo, Wiles alianza kazi yake katika masuala ya uhusiano wa umma na mikakati ya kisiasa, ambapo alionyesha uwezo mkubwa katika kuunganisha makundi, timu na kufanikisha malengo ya kampeni. Umaarufu wake uliongezeka alipoisaidia kampeni ya Rick Scott mwaka 2010 kushinda kiti cha ugavana wa Florida. Mafanikio haya yalimuimarisha kama mmoja wa wapanga mikakati muhimu ya kisiasa katika jimbo hilo. Hatua kubwa zaidi katika kazi yake ilikuja mwaka 2016 alipojiunga na timu ya Donald Trump na kumsaidia kushinda jimbo hilo la Florida, ambapo ilikuwa ni muhimu kwa ushindi wa Trump katika ngazi ya urais. Asante kwa kuendelea kuwa karibu na TBC Digital. Mimi ni Eric Minja.